Siku chache baada ya Rais William Ruto kupeperusha bendera ya mradi wa kusafirisha chakula cha msaada katika maeneo tofauti nchini, wakazi wa Lungalunga katika kaunti ya Kwale wanataka pia wao wawe katika sekta ambayo imetengwa kuweza kusambaza chakula hicho cha msaada. Wenyeji walisema kuwa hawana chakula baada ya eneo hilo kushuhudia msimu mrefu wa kiangazi kutokana na ukosefu wa mvua, huku watoto wakilazimika kubaki nyumbani. Walisema kuwa hawajaweza kuvuna chochote kutoka kwa mashamba yao na hivyo kumtaka Rais William Ruto kuingilia kati.
Tunaomba kwa unyenyekevu ili hili jambo liondoke. Njaa, tunataka chakula, mtusaidie kwa chakula tunakufa. Hata watoto hawaendi shule. Mtoto akifika shule anaulizwa mbona unalala? Anasema mimi ninaumwa na tumbo. Ukimuuliza anakwambia jana sijakula, kwa sababu tuna miaka 4 hatujavuna huko.
Tunaomba rais wetu Samoei Ruto akishirikiana na gavana wetu Mama Achani na mbunge wetu Bwana Waziri Mangale Kiforomodo waweze kuangalia sehemu ya Mwereni Kasemeni. Tuko na njaa, tunamaliza siku mbili hatukuli, serikali haituletei chakula. Kwa hivyo tunaomba rais wetu uweze kuorganize wananchi, sisi tuliokuchagua, tuliokupigia kura na Mama Achani na Bwana Kiforomodo, magari ya vyakula utusaidie, maana hatupati chakula sababu ya ndovu, na pia mtusaidie ndovu warudi kwao.
Juzi nimeona pia shehena za chakula zikitoka State House zikipelekwa kwa watu walio na mashida. Mbona hawa ambao hakujanyesha miaka 5, ndovu kile kidogo kinachopandwa ni kunde za kuchuna mboga kidogo, pia ndovu wamekula, mbona hawaangalii?